Tanzania. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Hassan Mbaga, mwakilishi wa gavana wa Benki Kuu, ndugu CPA Alfred Mkombo, mwakilishi wa mkurugenzi wa Mamlaka ya Masoko na Mitaji, ndugu Mary Mniwasa, kaimu mkurugenzi wa soko la hisa yani DSE, wajumbe wa bodi ya Benki ya Mkombozi, ndugu Respige Kimati, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara ya Mkombozi, ndugu wadau wa sekta ya fedha na masoko ya mitaji, nimeambiwa kuna madalali wa soko la hisa. Natambua rafiki yangu wa Orbit Security Juve. Naomba niwatambue na wengine wasimame, ingawa majina ya kwasi siyajui. Juve tulikuwa tunafanya naye mazoezi zamani, tukaacha mazoezi. Inabidi turudi tunaonana. Kama alivyosema MD, tutambue uwepo wa mama yetu Edwina Lupembe. Yeye ndio mkurugenzi wa kwanza wa benki yetu. Kwa hiyo alianza mtoto anatambaa anasimama, sasa huku amekuwa akifuatilia uendelevu wa benki hii. Nafikiri anakuwa anafurahi kuona inavyozidi kukua. Wafanyakazi wa benki ya Mkombozi, asante. Wafanyakazi wa benki ya Mkombozi, wanahisa, wateja wa benki, wana vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nipende kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupa fursa ya kukutana pamoja asubuhi hii ya leo kushuhudia tukio hili muhimu katika historia ya benki yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara ya Mkombozi, napenda kukushukuru kwa dhati kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Tunatambua mmekuwa na kazi kubwa sana serikalini kwa muda huu kuhakikisha tunapata bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja ambayo imesomwa jana, bajeti ambayo inaonyesha mafanikio makubwa na maendeleo makubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana, pamoja na hayo yote umeweza kufika kujumuika nasi katika hafla yetu ya hii ya kutangaza rasmi kupandishwa daraja kwa uorodheshwaji wa Benki ya Biashara ya Mkombozi katika soko la hisa la Dar es Salaam kutoka soko la ujasiriamali yani EGM na kuingia kwenye soko kuu la uwekezaji yani MIMS. Tunajua fika majukumu ulionayo ni mengi ya kitaifa, lakini umekubali kuja kuungana nasi hapa leo katika tukio hili muhimu la kihistoria kwa benki yetu. Tunasema tena asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwaka 2014 Benki ya Biashara ya Mkombozi iliamua kuorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam kupitia dirisha la soko la ujasiriamali yani EGM. Uamuzi huu ulikuwa na lengo la kuongeza mtaji wa benki, kupanua wigo wa huduma zetu, kuongeza uwazi wa uwajibikaji katika uendeshaji wa benki na kuhakikisha tunatoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu. Tuliona fursa kubwa katika soko hili na tuliamini kwamba kupitia uorodheshwaji tungeweza kufikia malengo yetu ya kimkakati kwa haraka zaidi. Safari yetu katika soko la hisa la Dar es Salaam, daraja la soko la ujasiriamali, imekuwa yenye mafanikio makubwa.
Tumeshuhudia ukuaji mkubwa wa faida kama alivyoelezea mkurugenzi wa benki, ongezeko la amana za wateja, ongezeko la mikopo iliyotolewa kwa Watanzania hasa sekta binafsi, kupanuka kwa mtandao wetu wa matawi na uwekezaji mzuri katika huduma za benki kwa njia ya mtandao, hususa uanzishwaji na usambazaji wa huduma za benki kwa njia ya mawakala. Hao mawakala wamekuwa ni kichocheo kikubwa cha benki kuweza kufika maeneo ambapo hatuna matawi, lakini benki yetu inakuwepo kwa kupitia kwa wakala na inakuwepo kwa kupitia kwenye mitandao ambapo huduma zinaendelea kupatikana bila hata matawi kuwa pale. Mengi ya mafanikio haya yameelezwa kwa kina katika hotuba ya mkurugenzi mtendaji wa benki. Na mafanikio yote haya yamechangiwa na ushirikiano mzuri kati ya benki, wateja wetu, wanahisa na wadau wengine muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya benki hii ni kumkomboa Mtanzania katika wimbi la umaskini. Kwa hiyo ndio maana benki ikaitwa Mkombozi, ikiwa kwamba ina lengo la kumkomboa Mtanzania katika wimbi la umaskini. Sasa jina linafanana na timu yako uliokuwa ukiichezea, timu ya Ukombozi. Mheshimiwa Naibu Waziri ni mchezaji mpira na alifika Yanga B, lakini yeye sio Yanga, ni Simba. Kwa hiyo ndio maana hakuendelea, angekuwa Simba angeendelea. Kwa hiyo timu yake ilikuwa inaitwa Ukombozi kabla hajapanda hayo madaraja, lakini baadaye akakimbia akaenda kwenye siasa na kulitumikia taifa upande huo. Kwa hiyo na sisi benki yetu tunaiita Mkombozi ni kwa ajili ya kumkomboa Mtanzania katika wimbi la umaskini kwa kutoa huduma za kibenki, hasa mikopo midogo midogo kwa watu binafsi wakiwemo vijana na wanawake, na mikopo ya kati na mikubwa kwa makampuni na wafanyabiashara wa kati na wakubwa. Hii ni benki ya watu wote bila kujali itikadi zao za siasa, rangi, kabila au dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa benki miaka 15 iliyopita kulikofuatiwa na kuorodheshwa kwa benki katika soko la hisa la Dar es Salaam miaka 10 iliyopita, benki imetoa fursa mbalimbali kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Benki imetoa ajira kwa Watanzania, imetoa mikopo iliyochochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi, imeshiriki moja kwa moja na kwa mara kwa mara katika shughuli za kijamii, na muhimu zaidi, serikali nayo imefaidika na kodi mbalimbali zinazotokana na utendaji wa benki hii. Mpaka kufikia mwezi Disemba 2023, benki hii ilikuwa na jumla ya wafanyakazi 185 kwa uwiano wa kijinsia wa wanawake 82 na wanaume 103. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoingia katika hatua hii mpya ya kuwa sehemu ya soko kuu la uwekezaji MIMS katika soko la hisa la Dar es Salaam, tunayo imani kubwa kwamba mafanikio zaidi yanakuja mbele yetu. Wanasema yajayo yanafurahisha. Hata hivyo, tunahitaji kuendelea kupata msaada wenu wa dhati, usimamizi toka serikalini, Wizara ya Fedha, BOT. Tunawaomba washirika wetu, wateja wetu, wanahisa, mamlaka mbalimbali za usimamizi wa sekta ya fedha nchini, watunga sera, kuendelea kutuunga mkono katika safari hii. Msaada wenu ni muhimu sana katika kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ya muda mrefu na kuboresha huduma zetu kwa wateja wetu na kwa taifa kwa ujumla, ili hiki benki yetu inachokifanya kilete maendeleo katika taifa letu. Asante sana kwa kunisikiliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Fedha.